Hizi lazima wana Mbeya zitutoke, kwa sababu wako watu wanaogopa hata maendeleo yao binafsi, kwa sababu watu watasema kamloga mtu. Yaani anaogopa hata nyumba, sijui nijenge vipi jamani, majirani zangu hapa wataona mimi nimemuua sijui nani. Na ikiwa akili zetu zitakuwa ziko kila wakati zinawaza mambo ya kulogwalogwa, kila saa umerogwa, nani sijui kapita wapi, yaani jiwe mtoto alikuwa anacheza huko, basi we sijui nani kadondoka kwenye bati, nani kadondoka, ni jiwe mtoto alikuwa anacheza, karusha jiwe, unaogopa, yaani hofu imekuja. Yaani hayo mambo lazima yatutoke, wana Mbeya. Tufanye kazi kwa bidii na tuwe na mawazo mapya. Unapata wapi mawazo ya kufikiri mwenzio anaenda kwa mganga kukuloga badala ya wewe kuwaza mambo ya kuendelea mbele na biashara yako, mjasiriamali mwenzangu? Maana mimi mwenyewe mjasiriamali. Mchicha wako kama utoki, angalia yule unaotoka amefanya nini, labda kwake unapendeza, anafungua jioni, au sisi wauza mboga huwa tunamwagia maji, kwa hiyo mboga inachangamka. Mteja akija anaona ili imechangamka. Wewe imeshinda juani, hata maji umeshinda kumwagia ili ichangamke jamani. Mteja aone mboga ni fresh, kumbe unayo tangu asubuhi. Lazima tuchangamshe akili zetu. Tuachane na hizi habari za sijui nani anakulogaloga ndio maana uendelee, ya achana hizo habari.